Kubwa ambayo tumefanya leo ni kutambulisha fight. Unajua inawezekana wakawa wamesikia watu kwenye mitandao kwenye nini, wasijue uhalisia na zile fight zilivyo. Kwa hiyo hii tumewaita hapa ili kuwadhihirishia kwamba hii fight ya tarehe 30 mwezi wa 10 ipo na mabondia ambao watapigana ni hawa ambao wao wamewaona. Na kiukweli kwa idadi kubwa ya watu ambao wamefika hapa na shangwe ambazo tumeziona hapa inaashiria wazi kabisa kwamba wamefarijika na wanafurahia hawa kuja. Kwa nitoe wito tu kwa wadhamini mbalimbali wajitokeze kwenye hii fight, kwani ni fight ambayo imepokelewa hata kabla haijafanyika. Watu wameipenda, watu wameikubali. Leo ilikuwa ni kutambulisha mabondia tu, lakini muona idadi ya watu ambao wamekuja. Je, siku ya fight kwa hiyo inaashiria kwamba kutakuwa na fight nzuri sana.
Labda kwa kuwakumbusha, unaweza ukawaambia fight yenyewe itafanyika tarehe ngapi na wapi? Maana tunaona mmebadilisha sehemu.
Sasa hivi kwa sababu ya maombi ya mashabiki wetu wameomba kwamba kidimbwi kuna umbali na kuna vitu vingine vingi ambavyo vinawalenga wao, na hii ni Dar Boxing Derby, ni fight ambayo tunaitarajia kwamba crowd yake ni ya watu fulani. Kwa hiyo tumerejesha Kinesi na itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10, na main card ni Ramadhani Shauri na Idi Pialali, under card ni Francis Mewisho na Adam Kipenga, lakini pia na fight nyingine nyingi ambazo zinafuata chini, wakiwemo mabondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakiongozwa na Selemani Kidunda.
Awamu hii zawadi ni ipi? Tumezoea kutakuwa na surprise nyingine au ni zile zile ambazo tumezoea kuziona?
Sasa hivi nimewachia mashabiki. Ile ya mwanzo nilimwomba mimi Mungu. Sasa tuombe, naomba mashabiki na wenyewe waone nini wanataka kufanya katika mapambano. Lakini ninavyojua kuna fight ambazo zina pikipiki hapa, kuna fight nimesikia ina ST, lakini sitaki kuingia mahaba ya mashabiki. Lakini niseme tu kwamba niwaite wadhamini wote wanaotaka kuboresha hili pambano. Kama kuna mtu anataka kutoa bajaji, anataka kutoa pikipiki, anataka kutoa gari, basi anakaribishwa. Hizi ni fight nzuri na atakuwa amewawezesha hawa vijana.
Pengine hakuna kupigania mkanda ama haujafikiria kuweka mkanda ili mabondia waweze kugombania?
Kwa mujibu wa kalenda yetu, mara nyingi mkanda huwa tunaweka kwenye fight ya mwezi wa 12. Ndio huwa tunatumia fight ya usiku wa mabingwa, tunaweka mikanda. Kwa hiyo hii ni fight ambazo tunaendelea kuwaandaa mabondia wetu wa ndani ili waweze kuwa vizuri kupambana na mabondia wa nje.